Atanichagua. Kanisa la makimbilio ni wewe, sio hili godauni, ni wewe. Bwana atakuchagua siku ya mwisho. Watu wa makimbilio tukubali kubaki hivyo hivyo, tusikubali kujilemba na mambo yaliyobaki hivyo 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 hivyo. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaweza ukaona hapo siwezi nikavuka. Ni akili yako tu. Tafuta kitu kinaitwa kibali. Ukiwa huna kibali, hata kama ng'ombe ni wa kwako unampeleka mnadani, unakamatwa na kunyang'anywa au kuchomwa moto. Ukiwa huna kibali, hata kama hela ni ya kwako utanyang'anywa, na hata ukidai hutapewa. Ukiwa huna kibali, hata kama umezaa watoto, shetani atabeba na hutaweza kunyang'anya watoto wako. Wewe ndio ulimwaga damu, lakini shetani atabeba. Siku nyingine nitafundisha somo la kibali. Ukiwa huna kibali, hata kama ni mmeo, unambembeleza, mwanangu we, mwanangu we, mwanangu we, wapi? Mama mmoja napenda kumtoa kibali ni muhimu sana. Nakwambia Devota mwanangu, ukikosa kibali, kanisa likiwa halina kibali, watu hawaendi. Hata kama kuna jengo mpaka kuna choo cha ndani kwa ndani, huwaoni. Lakini hapa tuna mavyoo yamejaa, ukikuta yanafurika uchafu hivi, ila watu wanaingia tu. Tena watu na heshima zao, kuna kibali. Na mimi nasema pokea hiki kibali na wewe kiwe.